Unanyosha tu mkono tunaangalia. Eleza aina tatu za madhara yanatokana na kutumiwa kwa dawa za kulevya. Madhara ya dawa za kulevya, nyosha mkono. Naam. Soma yote. Haya, mwingine. Naam.
Kujali kufanya mambo ambayo.
Hayo ni madhara. Yako mbali kidogo. Grace amenyamaza.
Jasmine.
Yvonne.
Kuzuia hisia za kumtia mtu chonjo isiyo ya kawaida. Ulegevu ambapo mtumizi huhisi usingizi. Uti wa mgongo kuathiriwa kisha usahaulifu wa fikra wa kupumua.
Unaanza usahaulifu, wasiwasi, kuhisi kitefutefu, matatizo ya kupumua, kusinzia, kutetemeka viungo na hizo zingine nyingi nyingi. Swali la pili. Je, majani ya mti unaotumiwa kutengeneza kokeini yanapotumiwa ipasavyo kwa maelekezo ya daktari humwezesha mtu kufanya nini? Naam.
Humwezesha mtu kuvumilia uchungu na uchovu.
Vizuri sana. Kuvumilia uchungu na uchovu. Yaani inamfanya kufisha mwili ngazi. Anaweza kuvumilia uchungu na uchovu. Vizuri sana. Eleza kikamilifu jinsi uraibu unavyomkolea mtu. Naam.
Humfanya mtu kushindwa kuyaacha haya mazoea.
Hiyo ni sawa. Kitabu kimesema uraibu ni mazoea kutumia au kufanya jambo fulani ambao mtu anakuwa mtumwa, si ndio? Hawezi kuliacha. Ni sawa na hivyo tu. Umesema nini wewe? Umesema nini? Naam.
Mtu huhisi hali ya utulivu ambao kwa kweli si wa hakika bali ni kama uliotiwa chumvi kwani hasa huona mashiko.
Lakini uongezee useme anakuwa mtumwa. Unajua uraibu sasa ni kwa Kiingereza addict. Unaona? Unajua mtu akinywa pombe siku ya kwanza unaambiwa usianze kunywa pombe usikii. Mtu ambaye atakufanya uanze kunywa pombe atakupa hata kulipisha ya kwanza. Atakwambia onja. Wakati wote ule mtu amekufunza tabia mbaya huwa anaanza hivyo. Anakwambia onja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unajinunulia. Unasema wewe unakunywa moja tu. Ukishaanza kwisha. Kesho, kesho kutwa unaanza chupa moja, mbili, una kreti nzima ni wewe. Unakimbia na unaambia watu wengine, unasema sitasema nitajulikana. Wacha niende, unaenda mara mbili unasema sasa nafanya ya mwisho. Kesho utakuja na kitu cha kuweka ndani, si ndio? Unaweka ndani sasa. Na kama uko hapa skuli unashinda hapo. Akasema ukianza, unaanza hivi, utakuwa hata shule huwezi kusoma, nini huwezi kusoma. Nyanyangu alikuwa ananiambia maneno mpaka nashangaa nazungumza nini. Na mimi nakwambia hivyo. Usidanganywe na mtu anze mambo ya ngono ukiwa mtoto. Ukiwa mtu mkubwa una wakati mwingi sana. Vijana wanazaliwa kila siku, wavulana. Wavulana wanazaliwa kila siku. Usiwe na haraka, mtu akikudanganya kwisha. Na ukishafanya na mtu ngono, ladha yako ishakwisha na yeye. Hapo hapo, hapo hapo mmeshamalizana. Mshamalizana. Na iwapo amekuja tena, iwapo uko hapa na umefanya tabia mbaya, iwapo amekuja tena, amekuja tena kwa sababu hakuna mahali pengine amekuona akwisha. Kwa sababu hana mahali pengine. Lakini mkienda chuo kikuu ameshaanza kuona wasichana wengine kwisha. Lazima atakuacha, lazima. Lazima kama ibada, lazima. Kwa nini? Anakudanganya. Tofauti yako na rafiki yako yuko hapa ni nini? Anakuambia, oh, ule ana sura nzuri. Hakuna mtu ana sura nzuri. Nani alikudanganya kuna mtu ana sura mbaya? Mwanaume ndiye anataka kukutia hapa, anakuambia kuna mtu ana sura mbaya. Hakuna mtu ana sura mbaya. Oh.
Ingekuwa nusu ya dunia, ingekuwa watu wachache sana ndio wameolewa, kila mtu ana mumewe. Na huyo anakuambia ni sura mbaya, kwani uko vipi? Mtu angeniambia uko sura mbaya, namwambia na wewe umejiangalia. Umejiangalia. Umejiangalia wewe. Hey. Alishaachwa nao vijana. Unafuatana naye wapi? Ashakumalizia, ashaenda. Lakini nikikwambia mwanangu sikii. Usikii, kwa hivyo nakwambia oh, tamba na dunia, tamba, tamba itakufunza. Huwa nasema hivyo kwa sababu namwambia mtu anajiambia. Lakini wewe ni mtoto mdogo, jisitiri, jisitiri na mambo ya watu wakubwa. Eleza kikamilifu jinsi uraibu unavyomkolea mtu tumeeleza. Ni sehemu gani ya ubongo inayoathiriwa na dawa na kumfanya mtu kuhisi msisimko? Naam.
Sehemu ya mbele ya ubongo.
Sehemu ya mbele ya ubongo. Vizuri. Eleza vile walaguzi wa dawa za kulevya wanavyojihoji juu ya watumizi wenye uraibu. Wanajihoji vipi? Yaani unaambiwa wao wanajifaidi vipi? Wanajifaidi vipi? Wanajipatia faida. Si wanajipatia faida? Wanasema kuwa wao wanafikiria wasipopata faida watakuwa wajinga kama wale wanaotumia dawa hizo. Kwa sababu hukuelewa nilijua kuvyo wanavyojihoji juu ya watumizi wenye uraibu. Wanasema kuwa hawa ambao wanatumia hizo dawa wanaona kama wajinga. Wao ndio wanawauzia, lakini wanaona wale wanatumia hizo dawa kama nini? Wajinga. Kwa hivyo wanasema wanafaidika, wanapata faida. Ufikiria wasipopata faida watakuwa wajinga kama hao. Nambari 6, je, Mwangi alifanya kitendo gani cha ajabu baada ya kutumia dawa za kulevya? Alifanya nini? Naam.
Alimchinja mwenzake Wainaina kwa kumkata shingo kisha akachukua kichwa chake, akakitia ndani ya mfuko halafu akafululiza moja kwa moja hadi hotelini. Akaagiza chai na kumwambia muuzaji akipe kichwa kile.
Vizuri sana. Kwa hivyo alimkata kichwa Wanaina na kwenda kukipeleka kichwa cha Wanaina kipewe chai na nini? Na sigara. Si ndio? Alikipeleka kwanza kwa chai na kisha akapeleka kiuziwe sigara, kipewe sigara, si ndio? Nawaambia mihadarati ni mbaya. Eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumiwa katika kifungu. Athiri. Naam. Vizuri. Kudhuru au ulikuwa unataka kusema hivyo? Aha. Madhara, vizuri sana. Nakuletea madhara, matokeo mabaya. Kovu.
Alama ya jeraha lililopona.
Alama ya jeraha lililopona, kidonda kupona, alama hiyo. Kukolewa, kuimarika, kushamiri. Umeandika nini? Unaogopa kwa nini? Hakuna mtu atakuchapa.
Alama ya jeraha.
Kukolewa ni kufanya nini? Kuimarika au kushamiri. Mnaogopa. Nduli, mtu asiye na huruma. Nduli ni mtu asiye na huruma.
Sasa nimeandika mtu mwovu. Mtu mwovu.
Vizuri sana. Si ndio maana nakwambia uniambie nini umeandika. Kihuni, bila ya kuendesha, bila heshima wala adabu. Kihuni umeandika nini? Leo hutaki kuzungumza. Umeandika nini Yvonne? Umeandika eh? Hujafanya. Kujiendesha bila heshima wala adabu. Eleza tofauti kati ya matumizi mabaya ya dawa na matumizi sahihi. Matumizi ya dawa sahihi ni yale ambayo umepewa maelekezo na daktari, si ndio?
Ndio.
Kutumia vibaya ni pale unatumia hizo dawa kujipumbaza au kujiburudisha. Unataka kujiburudisha au kujipumbaza, lakini zile dawa iwapo umezipewa kwa mapendekezo ya daktari na maelekezo ya daktari, unazitumia vibaya. Kwa hivyo wakati unakwenda pale unanunua mara moja, unakunywa, wewe ni umetumia dawa za, unatumia kama dawa za kulevya. Daktari yupi amekwambia utumie? Unakwenda dukani, Unajua huku Afrika tu ndo ndiko tunakwenda dukani tunanunua hivyo. Ukienda Marekani, hey, utapewa na nani? Hakuna mtu atakupa.